Ende! Kimani ende! Kimani ende! Kimani ende! Ende, ende, ende! Kimani ende! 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 Ende!
Mtazamaji, wajua ni kwa nini viongozi kutoka Mlima Kenya walikuwa wanakataa kwenda mlimani? Sijui kama ushaigundua, ushaijiuliza ni kwa nini hao viongozi ambao haswa wale ambao walichaguliwa kutoka Mlima Kenya tangia Rigathi Gachagua atimuliwe ofisini, walikataa sana kwenda Mlima Kenya, haswa wale ambao wanamuunga mkono William Samoei Ruto. Kimani Ichung'wah, huyo ni kiongozi wa wengi kwenye bunge, jamaa ambaye kila wakati amekuwa akijipiga kifua sana. Leo amekipata. Leo Kimani Ichung'wah amekipata kule Nyandarua. Ai, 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 ai. Hebu tazama mtazamaji.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaide mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mara yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Sasa huyo ni kiongozi Kimani Ichung'wah, mtu ambaye alikuwa anasema kwamba hawezi akatishwa na mtu yote na hawezi akatishwa na kitu chochote. Na kila wakati mtazamaji, tumekuwa tukisikia Kimani Ichung'wah akizungumza vibaya kuhusu watu, kuhusu viongozi, mara kuhusu Rigathi Gachagua. Na mimi nilisema huyu Rigathi Gachagua tayari ashaondoka ofisini. Mtu ambaye ameondoka ameenda, si mwachane naye aende akapumzike. Ni kwa nini bado mzidi kumfuatilia, mzidi kufuata mara Kimani Rigathi Gachagua, mara Rigathi Gachagua amesema hii, mara amesema hii. Unajua mtu ambaye kama mnajua vizuri, unajua vizuri kwamba kitu chochote ambacho mtu anakisema ni cha uongo na bado unazidi kumfuatilia, inamaanisha ya kwamba unaogopa kwamba huyu mtu kuna kaukweli ataenda kusema, katikati ya mauongo zake kuna kaukweli atasema na italipua mambo mengi. Ndio maana kila wakati mnaona watu wanafuatilia Rigathi Gachagua, na mimi nasema waachane na Rigathi Gachagua akapumzike, lakini hawasikii. Sasa leo kile kichapo amekiona. Jana nilisikia akisema kwamba kuna wale watu ambao walisema kwamba William Ruto hataenda Meru. Sasa huko kwenye yuko ni wapi? Huko Ruto yuko Maua. Alidhani sasa Nyandarua pia itakuwa Meru.
Kwa mlima wasihame. Si walisema rais hawezi fika Meru? Sasa rais yako wapi? Rais ako wapi? Ati rais ako wapi? Ako hapa Meru. Maua. Maua si iko Meru? Si iko mlimani? Huyu rais ndiye mwenye mlima. Aishi kwa mlima, akae kwa mlima, asitishwe na mtu yeyote. Unajua kuna watu rais wamekuwa na kiburi. Wamekuwa wakisema ati rais hawezi kanyanga Maua, hawezi kanyanga mlima, eti na wao ndio watasema nani atapigiwa kura mwaka wa 2027. Nyinyi watu wa Maua, iko mtu atawaambia ama ni nyinyi mtaangalia kazi ya mtu? Mtaangalia kazi, si ndio? Kazi iongee, maendeleo yaongee, tusonge na maendeleo, tusonge na William Ruto. Mlima ni ya William Ruto. Hebu tuonyeshe mlima ni ya William Ruto, mlima ni ya William Ruto.
Mwingine pia ambaye nimeona anakashifiwa sana ni women rep wa Nyandarua tu. Na haya mambo yote yanafanyika mbele ya William Samoei Ruto.
Sana, asanti sana mtukufu Rais, na kushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua, na kushukuru sana kwa sababu umeamua, umesema utakuja hapa kwetu, utakuja hapa Nyandarua, utatusaidia na hospitali yetu, kwa sababu ilikuwa imekwama kwa miaka kadhaa. Tunasema asanti, tunasema asanti kwa sababu ya stadium yetu. Stadium yetu imekuwa since 15 years ago haijatengenezwa. Ukasema utatusaidia. Mimi nataka kukuambia asanti, na nataka kukuambia kitu moja. Mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja, shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa, na shida ile tuko nayo mtukufu Rais, tunahitaji gari za security. Polisi wetu hawana magari. Your Excellency, here in Nyandarua, we require more than 50 cars, security cars hapa kwetu Nyandarua. Na kuomba na kusihi usikie maombi na kilio changu, utupatie magari ya polisi, ndio at least wizi wa mifugo uishe. Tuko na wizi wa mifugo hapa kwetu. La pili, mtukufu Rais, hii Ol Kalou Dairy, Ol Kalou Dairy iko na shida mtukufu Rais. Walichukua loan ya 240 million shillings, hawawezi kulipa. Mtukufu Rais, vile unalipa madeni ingine, tulipie hii deni ya Ol Kalou Dairy, kwa sababu wewe una uwezo wa kufanya hivyo. Na nĩngwenda kuuga ũũ, ithuĩ ũteithio witũ ũrauma kwĩ mũthuri ũyũ, ũrauma gũkũ, na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ona mwatinda mũkiuga kwĩ andũ marokĩte gũkũ gũtũhenia, na tũtingĩtĩkĩra kũhenio ona mwaugĩrĩria. Asante sana mtukufu Rais, Mungu akubariki.
Na mimi nafurahia sana. By the way, kama kuna jambo ambalo linanifurahisha, nafurahia sana jinsi ambavyo wananchi wameamka. Na wananchi wanasema kwamba enough is enough. We can't take this anymore. Yani wameamua, wanasema kwamba we can't take this anymore. This is beyond, hatuwezi tukachukua hii. Tumetuzoea ya kutosha, mmetuchezea ya kutosha, mmetupambaza ya kutosha. Sasa hivi inabidi mkule kiburi yenu, kwa sababu viongozi wamekuwa na viburi sana. Waona viongozi haswa hao wenye wako kwenye serikali wamekuwa na viburi sana. Yaani yale mambo ambayo wanayafanya, wanadhania ya kwamba sisi kama wananchi sisi ni watu ambao tunaweza tukatumiwa tu kama tissue paper na tunaachwa. Nimesikia William Ruto akisema kwamba wanaenda kujenga university Nyandarua. Ai. Rais William Ruto, si umetudanganya kutosha? Si basi waache nyingi, waache uongo nyingine. Uongo zingine pia uache, unaweza utaanza kudanganya hapo 2026 kidogo tu. Fanya kazi. Tunaomba tu wewe, tunaomba kitu ambacho tunaomba sasa hivi utufanyie tu kazi. Fanya kazi na wache mambo mingi. Kwa sababu mambo ikiendelea hivi, ai mtazamaji, nashindwa tutaelekea wapi? Yaani tutaambia nini watu? Tutaambia nini watu mtazamaji?